Juma, Baraza la Kiswahili la Zanzibar, ambaye pia alikuwa mwenyekiti wa kamati ya kitaifa andalizi ya sherehe hizi. Pia tuko na Balozi Elizabeth Allimadi kutoka kwa Uganda High Commission, Dar es Salaam. Tuko pia na ambassador ama Balozi Ann Katusime pia kutoka Consulate ya Uganda kule Arusha. Tuko na wageni mashuhuri pia, Profesa Kenneth Simala aliyekuwa katibu mtendaji wa kwanza wa Kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki. Tuko na Profesa Myogabuzo Mulokozi ambaye atatoa mada elekezi leo, mada fupi elekezi. Tuko na Bakae Lubega aliyekuwa mfanyikazi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, makao yetu makuu Arusha, na alishughulika sana wakati kamisheni hii ilikuwa ikianzishwa. Karibu sana. Mwishoni tuko na Andrew Asira, hawa ni washirika wetu kutoka East African Development Bank, Benki ya Maendeleo ya Afrika Mashariki, wamejiunga nasi pia. Tuko na Ulfat Abdulaziz Ibrahim, mkurugenzi mkuu Maktaba ya Zanzibar, na Dr. Said Omar, MSTCDC Arusha. Mgeni rasmi wengine ambao pengine sijawataja watatajwa baadaye na mwenzangu. Tuko na balozi wa Oman Zanzibar, amekaribishwa, karibu sana. Tuko na balozi wa China Zanzibar, karibu. Tuko pia na balozi wa Msumbiji Zanzibar, karibu, na pia balozi wa India hapa Zanzibar. Karibuni sana wageni wote, asante.
Asante sana Dr. James Choi kwa ukaribisho na utambulisho huo, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar na mgeni wetu rasmi wa shughuli hii. Sasa baada ya ukaribisho huo na utambulisho kutoka kwa Dr. James Choi, sasa nimkaribishe binti yetu Rushda Haji Mwadini ambaye atakuja kutughania utenzi hapa. Ruksa kufurahi, kushangilia, kupiga makofi na kutunza pia pale patakapokupendeza. Karibuni.
Kakama oye! Mheshimiwa Hemedi Safi, nchi yetu Zanzibari, karibuni twawaambia, ni visiwa vya fahari, Pemba na Unguja pia, mzunguko wa bahari na fukwe za kuvutia, imepambika vizuri twaieleza dunia. Kiswahili oye! Kwanza ninasalimia kwa lugha ya Kiswahili, shikamo na watolea kwetu hiyo ni asili. Vizuri kuitikia kama njema zenu hali. Tumuombe Mola wetu jambo liende sawia. Wazao wa Kiswahili muliopo ukumbini, karibuni kwa shughuli leo mupo visiwani. Ni siku ya kujadili lugha yetu ya thamani. Jisikieni amani nyumbani ya Kiswahili. Karibu sana mweledi mlumbi wa Kiswahili. Siti Sivomba Hemedi, makamo wa serikali. Kwa hii lugha ya jadi wewe upewe Kiswahili Afrika Mashariki ndiyo wenye jambo hili lenye msingi wa haki, nadharia ya kujali na si nyuma tusibaki. Sadaka ya za nyumbani, nusura kwa majirani, nuru ya urithi wetu toka enzi za dahari. Wazawa na babu zetu walisema kwa fahari, hivyo sasa zamu yetu tusikione shubiri. Utamu wa Kiswahili ni zile methali zake. Kiswahili oye! Kiswahili toka pwani kilizivuka bahari, kikaingia barani Uganda hadi Moroni, na Kongo wanayofani wanatamka kinywani. Utamu wa Kiswahili misemo haiba yake. Johari za Kiswahili siyo Kenya peke yake, lahaja za Kisomali ni pambe mofimu zake. Rwanda nao kwa hili wapewe maua yake. Utamu wa Kiswahili ni zile sauti zake. Na kuichi nuru ya ingia ndani ya murika wananchi, mwanga wa matumaini kumurika hauachi. Fahari ya Kiswahili laini maneno yake. Niache nini kisifu, Kiswahili ni nadhifu, sijaona mapungufu, maneno yake sanifu. Ni lugha ya ubunifu, huvuta uchangamfu. Utamu wa Kiswahili, heshima ya watu wake. Ndipo nchi wanachama wakaunda kamisheni iliyobeba dhamana ya kuongeza thamani. Kiswahili kiwe chema, kiondoke hatarini. Afrika Mashariki, Kiswahili lugha yetu. Kakama oye! Miaka 10 imetimu ya kuanzishwa Kakama, tumeona utimamu, lugha yapata heshima. Na hizi ziwe salamu, sote tusirudi nyuma. Utamu wa Kiswahili kulinda umoja wetu. Kila nchi mwanachama anzisheni mabaraza, juhudi zisije kwama, Kiswahili kueneza. Tusonge mbele kwa hima, dunia kuishangaza. Ni lugha ni ya muhimu kwa utangamano wetu. Tutumie Kiswahili kuimarisha umoja, changamoto kukubali pale zizukapo hoja. Hii ni rasilimali ya kutuleta pamoja. Uzuri wa Kiswahili ni matumizi sahihi. Kirande kwenye siasa na uchumi wa dunia, ni ajira za kisasa pia teknolojia. Wageni Wakati wetu ni sasa wa kuzipiga hatua, tukienzi Kiswahili ukue uchumi wetu. Afrika Mashariki oye! Kiswahili safi. Wawapie wawapi wenyewe shughuli waje hapa tuhangaike nao. Viongozi kamisheni na waomba uwanjani, vizuri tuwaoneni mulioshika sukani, twawaambia hongereni mufanyayo asumini. Mungu awalipe kheri tena musirudi nyuma, eti waje hapa, waje hapa, waje hapa, waje hapa. Na katibu mtendaji Dr. Karen Simama, msaidizi kipaji Dr. Jeoni Mwema, hawa ni wapambanaji kuiendesha Kakama. Kamisheni imekuwa tena kwa hizi juhudi, eti waje hapa, waje hapa, waje hapa, waje hapa. Kamati ya maandalizi wakati wenu mutambe, hongereni viongozi, kijambo chenu ni pambe. Mumeifiti kwenye kazi, mmeutoa ujumbe. Zamu yenu hivi sasa tuwaone uwanjani, eti waje hapa, waje hapa, waje hapa, waje hapa. Asante.
Naomba tumpigie makofi mengi sana binti yetu. Kazi nzuri sana. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, mgeni wetu rasmi wa shughuli hii. Baada ya utenzi huu sasa naomba niwakaribishe wawakilishi wa baraza ya vyama vya Kiswahili, ambapo kwa siku hii ya leo namuomba Dr. Mwanahija Ali Juma ambaye ni katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Zanzibar BAKIZA, na baadaye vile vile atakuja Bi Consolata Mushi, katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA, wakiwakilisha mabaraza na taasisi nyingine za Kiswahili. Karibuni sana Dr. Mwanahija, karibu sana.
Atasema mmoja. Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Beatrice Askul Moe, mwenyekiti wa Baraza la Mawaziri la Jumuiya ya Afrika Mashariki, Mheshimiwa Dr. Riziki Pembe Juma, Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Neola Kayoberi, Jaji Mkuu wa Mahakama ya Afrika Mashariki, Mheshimiwa Ali Abdul Gulam Hussein, Naibu Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Kamal Abdul Sattar, Meya wa Jiji la Zanzibar, Dr. Caroline Asiimwe, Katibu Mtendaji wa Kamisheni ya Kiswahili Afrika ya Mashariki, ndugu makatibu wakuu mliopo, ndugu manaibu makatibu wakuu waliopo, wakurugenzi wakuu wa taasisi mbalimbali, wakuu wa vyuo vikuu mbalimbali, wahadhiri mliopo hapa, waalikwa wote, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, salamu za mabaraza na vyama vya Kiswahili Tumeziandaa kwa pamoja. Kwa hiyo hapa ndugu yangu, dada yangu, katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Taifa ataziwasilisha. Karibu.
Tujalia kukutana hapa tukiwa buheri wa afya. Kwa niaba ya mabaraza ya Kiswahili kwa maana ya BAKITA na BAKIZA, vyama vya Kiswahili vyote Tanzania bara na Zanzibar, vyuo vikuu na wadau wote wa Kiswahili, tunatoa pongezi nyingi za dhati kwa Kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki KAKAMA kwa kutimiza muongo mmoja. Tunawapongeza kwa kufikia muongo huu mmoja katika mafanikio makubwa na hasa katika kuhakikisha Kiswahili kinaenezwa, kinaenea na kinatumika katika Jumuiya ya Afrika Mashariki.